Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na ngoma 9 ambazo hizi ni kolabo ambazo imefikia hatua zimepewa nafasi au zimepewa sifa kutoka Wasafi pale kwamba ni kolabo ambazo hazizoeleki, yani hazijawahi kukataa. Umeelewa? Yani ni kwamba kolabo bora zaidi kwa hapa Tanzania kwa karne hii hapa, yani ndani ya miaka kama 30 hivi au 20 iliyopita. Umeona bwana. So kuna collab hapa ambazo wamezitaja, na katika hii collab bwana, kitu ambacho tumenotice ni kwamba Wasafi bwana wamejitahidi sana wasiwe bias. Nikisema wasiwe bias namaanisha kwamba wasiwe wabaguzi, kwa sababu wameweka collab ambazo kweli ni collab kali na ni collab ambazo zinatoka katika kila kona ya fan base ya wasanii wa hapa Tanzania. Ni fan base ya Kiba, fan base ya Harmonize, fan base ya Diamond, zote wamezigusa, wameziinclude katika hii collab. It means kwamba wote hao wamewekwa ndani humo, yani zote hizo zimehusishwa katika hii collaboration ya, katika hizi ngoma 9 kali au collab 9 kali. So Wasafi bwana wameamua waposti collab 9 kali, na kwa jinsi ambavyo wameweka inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wameamua sasa. Kama unakumbuka vizuri, kumekuwa kuna hizi shutuma zimekuwa zikisambaa mitandaoni. Kuna maneno ambayo umesha kuyasikia bila shaka, na haya yameanza katika uzinduzi wa haya maneno bwana yalianza katika uzinduzi wa media ya Alikiba. Katika uzinduzi wa media ya Alikiba inayoitwa Crown FM ndipo haya mambo yalipoanzia, kwa sababu Alikiba alisema kwamba media yake hiyo ya Crown FM sio media ya kifamilia. Umeona eh? Alisema hivyo Alikiba kwamba ile sio media ya kifamilia. Lakini baada ya hapo pia wakina Chila na TID na yenyewe pia wakasema the same thing, wakawa wanatrendisha hilo neno kwamba watatangaza, watatoa single na album, lakini introduction ya hizo project zao watazipeleka katika media ambazo sio za kifamilia. So mpaka hapo ikawa ni trending story kuhusiana na issue ya hizo media. Kwa hiyo kukawa kuna hayo maneno, wadau wakawa wanasema kwamba kuna media ambazo ni za kifamilia, na moja kwa moja watu wengi sana walikuwa na refer kwamba ni WCB labda Wasafi, inasemekana kwamba ndio media ya kifamilia kutokana na kwamba watu wote ambao wanafanya kazi pale ni ndugu wa Diamond. Kuna wakina Ricardo Momo au ni ndugu au watu wa karibu wa Diamond, wakina Juma Lokole, Baba Levo na watu wengine wamekuwa wakifanya kazi pale katika media hiyo, ambapo wenyewe wanadai, huku watu wengine pembeni wanadai kwamba ni media ya kifamilia. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana hilo bwana, pia vile vile kumekuwepo na maneno mengi sana yametokea. Sasa baada ya haya yote ni kwamba kama vile Wasafi wanataka kuprove kwamba hivyo vitu vinavyozungumzwa ni shutuma tu za hapa na pale, wala havina ukweli. Kwa sababu latest hivi karibuni ni kwamba wamekuwa wakiposti hata kazi za wasanii wengine bila kuonyesha ubaguzi wala upendeleo wa aina yoyote. So katika hii makala ambayo wameiandaa ya kolabo 9 kali, wameweka kolabo ya Diamond Platnumz na Harmonize kwa Ngwaru. Tunaelewa kabisa kwamba hii ndo ni moja kati ya kolabo bomba sana, kwa hiyo hiyo ndio imepewa nafasi ya kwanza. Umeona bwana na hii ngoma ni ya Harmonize. Umeona imepostiwa katika page ya Harmonize. Kwa hiyo it means kwamba wamempa nafasi hii ya kwanza Harmonize moja kwa moja. Ya pili ni Jux na Diamond, inaitwa Sugua. Ya tatu ni Rayvanny na Zuchu, huyu pia si member sasa hivi wa WCB, lakini pia amepewa hiyo nafasi. Ya tatu ni Zuchu, Rayvanny na Zuchu inaitwa number 1. Ya nne ni Alikiba, umeona hata Alikiba naye pia amepewa nafasi katika hii listi, Alikiba na Nandy. Hii collab inaitwa Nibakishie, umeona. Ya tano ni Nandy na Billnass, umeona ngoma inaitwa Bugana. Ya sita ni Zuchu na Diamond inaitwa Litawachoma. Ya saba ni Alikiba tena na Ommy Dimpoz inaitwa Nainai. Hii ni ngoma ya kitambo kidogo, na hata hii nayo pia ya Professor J na Red JD inaitwa Joto Hasira, ipo humu ndani. Na pia ya mwisho kabisa ya tisa ni kolabo ya Chege Chigunda pamoja na Temba inaitwa Mkono Mmoja. Umeona bwana. So hivyo ndivyo ambavyo Wasafi wamekuja kurepresent kolabo kali zaidi kutoka Tanzania kwa muda mrefu. Okay, so wenyewe pia hapa wakaandika hapa kwa urefu kabisa, ngoja nikusomee chapu. Wameandika kwamba wasanii hawa wa Bongo Flava wamekuwa na combination nzuri Wanapokutana kufanya kazi ya pamoja. Diamond na Jux, wawili hawa waliingia studio kwa mara ya kwanza na kutoa hiti ya pamoja mwaka 2019 ambapo wimbo wa Sugua ulifanya vizuri sana. Miaka minne mbele wakafanya tena wimbo ambao ulikuwa kama wimbo wa taifa kwa namna ulivyohiti ambao unafahamika kwa jina la Enjoy. Nandy na Billnass, kila wanapokutana ngoma basi lazima mashabiki wanakuwa hawana shaka na ngoma hiyo. Kila wanapokutana kufanya ngoma basi mashabiki wanakuwa hawana shaka na ngoma hiyo. Mpaka sasa hivi wameshafanya ngoma tatu za pamoja ambazo ni Do Me, Bugana na Bye. Alikiba na Ommy Dimpoz, mbali ya kuwa marafiki wazuri, pia wasanii hawa ni wapishi wazuri wa hit song pale wanapokutana. Ngoma zao kama vile Nainai, Jiandae zina prove jambo hilo. Rayvanny na Zuchu. Rayvanny na Zuchu, wawili hawa wote ni waimbaji wazuri na wanapokutana pia ni kama vile hakuna anayetaka kuwa mnyonge, kwani wote huwaga wanafanya vizuri na kipekee sana na kupelekea ngoma zao kufanya vizuri pia sokoni. Lady Jaydee na Professor J. Manguli hawa wa mziki wa Bongo Flava, combination yao haijaanza jana wala juzi, bali tangu mwaka 2000 tayari walikuwa na hit song walizokuwa wakizifanya pamoja. Chege na Temba. Pea hii sio studio tu, bali hata jukwaani wanapokuwa wawili, basi tegemea mauaji ya kiburudani. Walifanya vizuri sana kwenye tamasha la Wasafi Festival mnamo mwaka 2023 ambapo waliperform ngoma zao na mashabiki waliruka kweli kweli. Diamond na Zuchu. Diamond na Zuchu, natamani kusema kuwa mapenzi yao ndiyo yanapelekea kupata hit song kali kila wanapokutana, lakini nakumbuka kuwa nyimbo mbili za mwanzo Cheche pamoja na Litawachoma zilifanyika wakiwa bado hawajaingia penzini, na napata jawabu kuwa vipaji vyao ndio vinawapelekea hawa kuwa miongoni mwa pea kali za Bongo Flava. Diamond na Harmonize, nyimbo zote walizowahi kuzifanya pamoja ziligeuka kuwa nyimbo za taifa. Diamond na Harmonize kuanzia nyimbo walizozitoa bado Kwangwaru na mpaka Kainama zote zilikuwa ni hit. Alikiba na Nandy, wawili hawa nao pia wamekuwa ni combination nzuri kila wanapokutana. Taja wasanii wengine ambao kolabo zao hazijawahi kukataa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo wamezungumza Wasafi wenyewe. Sasa ngoja tucheki comment za wadau hapa, wamekuja kuzungumza, wamekuja kusema nini baada ya Wasafi kupost. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba Darasa na Ben Pol pia mmesahau, Rayvanny na Diamond, Roma na Stamina pia mmesahau. Naona kuna watu wamekuja kuwakumbusha kuhusiana na collab za wasanii ambao wenyewe labda hawajazimention, lakini pia wakikutanaga au wasanii waga wanatoa ngoma kali kama vile Roma na Stamina, mmewasahau wala na wamesema kwamba hamwajui vizuri. Okay, Joeli Bamiza anasema kwamba bwana, mmesahau kumtaja Konde na Marioo bwana. Hawa jamaa nao pia wakikutana huwaga wanafanya balaa. Of course, na hii comment Wasafi wenyewe wamekuja kulike. Kwa mtu amesema bwana, Alikiba na Christian Bella, Mwana FA na Alikiba pia huwaga wanatoa ngoma kali wapo wakishirikiana. Of course, Mwana FA na Alikiba wameshafanya collab zaidi ya moja na zote zilikuwa hit kama vile na Garamia, lakini pia Alikiba nazungumzia Mwana FA na Alikiba hao. Na hata pia Mwana FA akikuta na huyu nazungumzia Alikiba na Christian Bella, hata pia Mwana FA na akikutana na Alikiba pia huwa wanatoa hit song. Okay, Dogo Janja amekuja kucomment hapa. Ameandika kwamba Madee Ali na MB Dogg watupe moja ya uzeeni. Wamekuja kuandika hivyo, yani Madee na MB Dogg wafanye ngoma moja ya uzeeni. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Aslay na Nandy, kwa nini hamjawaweka hao? Pia uwaga wakikutana wanafanyaga kazi kali sana. Of course, Aslay na Nandy bwana walisha kuachiaga hit song za kibabe kweli kweli na zilifanya vizuri hapa Bongo kwa muda mrefu. Okay, kwa mtu hapa anasema bwana Rayvanny na Zuchu number 1, kweli hiyo ilikuwa collab kali. Kwa mtu amesema bwana, ila Harmonize alikuwa na muonekano mzuri zaidi huko zamani, tofauti kabisa na sasa hivi. Kwa mtu amesema bwana Harmonize na Marioo tunasubiri albamu yao itakuwa ni funika bovu ya hapa Tanzania. Kwa mtu anasema bwana Alikiba na Tommy Flavour pia hii ni combination kali, mbona hamjaitaja? Kwa mtu anasema kwamba Bwana, kama Rayvanny na Diamond kiukweli wametoa nyimbo 7 na zote ni hiti. Kuna mtu amesema bwana, kama unapenda kolabo ya Billnass na Mondi hebu like hapa. Kuna mtu anataka ili jambo litokee kwamba Mondi afanye kolabo na Billnass. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.